Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya jana bwana, kwa Baba Levo ameitumia kumpiga fimbo kubwa H Baba.
Kwamba H Baba sasa maisha kwako Imekula kwako.
Imekula kwako. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba jujuzi hapa bwana kuliweza kutokea na video ambayo ilikuwa inamuonesha H Baba kipindi wapo uwanja wa Taifa.
Okay.
Kulikuwa na mechi pale ya Simba pamoja na Kaizer Chiefs kutoka South Africa.
Okay.
Ambako Simba ilibuka kidedea na magoli 3-0.
Sawa.
Baba Levo nani H Baba akaonekana anaomba pesa kwa Harmonize.
Okay.
Harmonize akamkataa, akaenda kuomba pesa kwa Jembe ni Jembe, akapewa bukuteni.
Sawa.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya kuona H Baba akapewa bukuteni na Jembe ni Jembe, akaja akasema kwamba H Baba, mbona unakuwa omba omba?
Yeah.
Inabidi sasa wewe tukupe bakuli kubwa ili uwe omba omba official, kwa sababu unatuaibisha bwana.
official,
Unasema wewe ni msanii mkubwa, msanii mkongwe, huna hata shilingi 10,000 mfukoni. Lakini H Baba alikuja kufanya interview na kusema kwamba yeye anatembeaga na zaidi ya milioni 1 mfukoni mwake. Ila sema pale alikuwa na dola kwa zile sasa, Pesa za Kimarekani.
Marekani, pesa za Kimarekani.
Sasa uwezo kumpa maji, uwezo kumlipa mtu anayeuza maji dola, atakushangaa.
Alafu unakuta ni chali tu dogo.
Unaona, atakushangaa. Kwa hiyo sasa baada ya Baba Levo kumuita H Baba omba omba, na akafanya interview akasema inabidi H Baba tumpeleke sehemu akavunjwe kiuno, avunjwe mguu au avunjwe mkono au atobolewe jicho moja ili awe omba omba mwenye vigezo.
Mwenye vigezo anasema kwamba mimi naomba omba kwa sababu mguu wangu ni mbovu.
Sasa mkuu wa mkoa bwana yeye akaja akasema kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akasema omba omba Dar es Salaam wao naomba warudishwe mwakwao kuanzia mwezi ujao.
Kuanzia mwezi wa 6 ule.
Kwamba omba omba Dar es Salaam wanatakiwa kurudishwa mwakwao kuanzia mwezi Ujao.
ujao.
Maana yake warudi walikotoka. Kwa hiyo kama ni wa Dar es Salaam unarudi nyumbani kwenu kufanya shughuli zingine, Sio kuombaomba mtaani.
kufanya shughuli zingine, na sio kuombaomba. Sawa sawa.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, H Baba akaja akachukua hiyo kauli ya mkuu wa mkoa ambayo ilikuwa imeripotiwa na Wasafi News, akaja akasema H Baba bye bye.
Baba Levo anampiga dongo.
Baba Levo akaja akamwambia H Baba, H Baba bye bye. Alafu akacheka kweli kweli. Akasema mheshimiwa, sisi wana nini?
Wana Dar es Salaam.
Kwamba sisi wana Dar es Salaam tunaomba uanze na H Baba.
Kwamba H Baba ndo inaonekana omba omba.
Omba omba labda anakuja kwa kasi.
Unajua alisema nani alisema kwamba nani huyu nani H Baba, nani Baba Levo alisema kwamba hivi hapa Dar es Salaam H Baba hana pa kuishi. Yaani anakujaga anafanya shughuli zake afu anarudi tena. Kwa hiyo analaga kwa washikaji. Popote atapopata kwamba oh, vipi kuna huyo mshikaji akiwa kama hiyo siku kuna mgeni anabadilisha sehemu ya kulala. Vipi? Kuna sehemu hapo nje nilale. Hana pa kuishi. Mwambieni aonyeshe anapoishi ni wapi.
Kweli. Hiyo mimi naweza nikasema ni kweli kwa sababu kwao H Baba si Mwanza.
Mwanza.
Alafu siku ile ndo kuna nyumba yake na Kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo labda akija kwa lala kwa Harmonize
Au lodge sehemu yoyote tu, yani kama hapa kwa Harmonize pamebanana.
Lakini Baba Levo anasema sio lodge wala wapi, ni kwa washikaji.
Kwa washikaji.
Anaombaomba.
Kwamba bwana nataka niangushe bwana, anasema kwamba anapombishia Diamond kwamba hana nyumba hapa Dar es Salaam, aonyeshe anaishi chumba, yani hata kama ni chumba tu aonyeshe tu hata mlango kwamba hapa mlango huu ndo mlango wangu, anafungua anaingia, tujue kama anaishi sehemu gani. Hatari sana.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya kusema kwamba mheshimiwa, sisi wana Dar es Salaam tunaomba uanze na H Baba, comment za watu hapa ni nyingi kwa sababu kwamba tafadhali wachungeni wasivuke na manga kuja Nairobi.
Kwamba sija kakimbilia Kenya.
Kwamba hao watu hao mnaowafukuza huko tafadhali wachungeni wasivuke na manga Kuja Nairobi.
kuja Nairobi.
Kwa sababu kwamba ila Baba Levo unawakomesha sana majirani. Kwa sababu kwamba H mama bye bye. Huyu hapa baada ya kusema kwamba wachungeni wasivuke na manga kuja Kenya Nairobi, ya sasa kwamba please tunaomba jamani kwa hilo, alafu akacheka. Huyu mwingine sasa kwamba ai, umezidi wewe ndo utaanzisha msafara, kwa sababu pia wewe ataombaomba pia.
Na afu na yesi ni nyumba hivi kwake ni humu yeye Baba Levo, lakini kule Kigoma
Ya. Ana nyumba yake kila kitu. Yaani kule ameshahama.
kule ni, au kule ni nyumbani. Kusema alienda kugombea kule akawa diwani nini, kwa maana yake kule kuna vitu vyake kule. Kuna vitu ambavyo akisema kwamba kuna mashamba yake.
Alafu hata kipindi amechaguliwa kuwa diwani alikuwa anashinda tu da.
Akawa shinda da ya kwamba mbona sasa wewe si ni kiongozi, mbona uko huko? Sasa kule nimeshaweka mambo sawa, utakaa huko huko, tukae huko Kigoma kufanyeje?
Mwingine sasa kwamba arudi kwao tu kwa kweli, kwa sababu kwamba mjinga wewe Chibaba. Huyu mwingine anasema kwamba wewe una kazi. Huyu anasema kwamba kwenda huko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila mmechangamka sana wasanii siku hizi, kwamba ila mmechangamka sana wasanii siku hizi, kwa sababu kwamba da we jamaa hujawahi kuwa mzima hata siku moja. Alafu najua hawa wapambe wa wasanii ni wasanii wakongwe.
Yeah. Kwa mtu anaamua sasa mziki, asema sasa mimi kidogo narudije mjini. Unajua si Baba Levo amshauri mjini rasmi. Yaani si hata ngoma akitoa kidogo natembea, anapata mashabiki kabisa hivi. Inakuwa ni tofauti kabisa kama angekuwa hata Chibaba hivi akisema atoe ngoma inakuwa kidogo na mashabiki kwa sababu sasa hivi yupo karibu na Konde Gang nini familia. Kwa sasa hivi kidogo ndo kurudi hivyo mjini.
Yaani kuliko
Sasa ushangaa kuna watu wengine wasanii wengine pia ambao shaga wa kitambo sana wale ambao siku hizi hata wasikiki waanza kurudi kupita wenyewe kuwa machawa wasanii. Shangaa tu ni msemaji mkubwa sana, lazima mkubali msanii. Kumbe naye anatafuta pa kutokea. Siku hizi mjini ni kiki tu. Sasa kama Alikiba na Barnaba tudanganya kwamba Barnaba anaoa, kumbe wanataka kutoa ngoma yao. Mimi nichanganyikiwa sana. Alafu Alikiba anaandika asante sana kunichagua mimi kuwa mshenga wako. Mungu akusaidie katika maisha yako mapya ya ndoa. Nikasema kumbe wangu ndoa kabisa Alikiba.
Labda kuna ngoma na unaona labda huko mtandaoni labda.
Hamna kitu. Ngoma tu hiyo hiyo tu yani eti alafu anaelezea hii ngoma yetu hii ni kwa ajili ya wanandoa. Yaani mimi nimeshanivuruga kabisa yani. Kwa siku hizi bila kakiki kadogo ufanye tukio lolote. Alafu unajua waliposema vile wakasema tukutane kesho kwenye kipindi Clouds, tutakuwa pale tuna mimi mshenga, tutakuwa tunaongea mengi. Kumbe ndo kutambulisha ngoma. Nikasema haya bana, siku hizi mambo bila kiki hayaendi.
Kwa sasa kwamba Chibaba kasepa. Oh, Chibaba out. Anasema kwamba omba omba, kwamba omba omba we hamo mfukuze da. Sijui maana gani. Omba omba kwamba omba omba wako wewe hamo mfukuze da. Okay. Manake omba omba wako Harmonize.
Harmonize muondoe mara moja.
Manake Chibaba muondoe Dar es Salaam.
Okay.
Mwingine akaja akasema kwamba nilijua lazima uiweke hii. Kwa sababu kwamba yani ato kwamba yani ato unawamudu wote unawamudu.
Wote.
Okay. Yani kwamba huyu hapa anasema kwamba wale watatu wote Chibaba, Mwijaku, Dr.
Yaani wale watatu anawamudu.
Kumbuka wote wanawamudu.
Anawaweza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.